Sisi kama Wizara ya Kilimo tumemwandikia barua Waziri wa Fedha kumuomba kukutana na yeye na Tanzania Revenue Authority juu ya swala la utekelezaji wa sheria ya withholding tax ya 2% kwenye mazao ya kilimo. Ni hivi, zao kama tumbaku, COP, cost of production, na kuamua bei ya mkulima itakuwa shilingi ngapi, huwa inaamuliwa kati ya mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, kabla ya kuanza misimu kuanzia mwezi wa ngapi? Wa tano. Zao kama pamba tunaamua bei ya msingi kuanzia mwezi wa pili na wa tatu. Zao kama korosho ambalo leo liko mnadani, maamuzi yake tulishayafanya toka mwezi Machi juu ya mfumo, juu ya namna gani gharama za uzalishaji na kila kitu. Kwa hiyo sheria imepitishwa mwezi wa saba. Sheria imepitishwa mwezi wa ngapi? Wakati bei ya tumbaku ya dola 1.64 ilishaamuliwa toka mwezi wa ngapi? Wa pili na watatu. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo kwenye cost of production, kwenye mjengeko wa bei ya zao la tumbaku, withholding tax kama gharama ya mkulima haikuwemo. Sheria imepitishwa mwezi wa ngapi? Wa saba. Kwa hiyo nimemwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku sasa kwanza kuandika barua kwenye mikoa yote kwa wanunuzi wote wanaonunua tumbaku wasiremit na kuwakata wakulima hizo dola nani asilimia 2 mpaka kikao chetu tulichoomba kati ya Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo tuweze kukubaliana. Sijui tumeelewana ndugu zangu eh? Kwa sababu ukimkata withholding tax ya 2% ukijumlisha na 3% ya sesi anayolipa mkulima katika farm gate rate, tayari mkulima umeshamkata 5%. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo tumewaomba wenzetu wa Wizara ya Fedha na Waziri wa Fedha amekuwa tayari kukutana na sisi Wizara ya Kilimo na tutakutana na TRA. Kwa hiyo nataka niwaambie tu vyama vya ushirika na wakulima kwamba hili swala la withholding tax tunaenda kulijadili na wenzetu wa Wizara ya Fedha namna bora ya kuweza kutekeleza. Hakuna mkulima anayekataa kulipa kodi, kwa sababu kwenye COP ya tumbaku kama ingekuwa kwenye msimu unaokuja wa 22 23 utekelezaji wa sheria hii ukiendelea, maana yake tutaiweka kwenye cost of production. Umenielewa? Ili kudetermine bei ya mkulima.